Mtu mzuri ni nani?
By the way.
Kwa sababu kuna watu ambao wanafikiria ni wazuri na si wazuri. Mtu mzuri ni nani? Mtu mzuri number one ni mtu honest. Kuna wanawake ambao ni intercessors wa church. Pastor anajua, oh, sister ni wa kiroho. Huyo akiinua mikono, mbingu inashuka.
Mbingu inashuka.
We have people who are so good in church, but they are so evil when it comes to their own houses.
Really?
To their spouses, they are evil. Sasa watu wazuri wako na integrity.
Okay.
Watu wazuri wako honest.
Ehe.
Na nikwambie, watu wazuri wengi hukufa before time.
Wacha.
Watu wazuri ndio wanatekiwa advantage na watu. Hey.
Aya.
Mke wako anakuja saa 5 ya usiku, but juu ni mtu mzuri, unasema as long amerudi,
Bora tu amefika.
Si amefika, hata akiwa amekunywa, si ni yake anakunywa, si yangu. Sasa utakufa haraka. Bad people or partners, the first sign yao kuwajua, they are manipulative.
Okay.
Ukiona mtu anakumanipulate, tafadhali, tafadhali, yeye si Mungu, muondoke. Hata uwe Mungu anakupenda, Mungu amekusamehe, Mungu amekutendea. How you relate with the people will determine the far you go. Waumini wamekataa kutake responsibility ya vile wanarelate na watu. Hata kile kinafanya waumini wateseke ni kwa sababu they relate wrongly with people. Kile kinaua ndoa zetu ni kwa sababu watu wamekuwa too good, hawaongei. Watu wamekuwa too good.
Vitu zinafanyika unanyamaza.
Wananyamazia, wanafunika. Ami sitaki furugu, because most of those people are not confrontational. And any woman who does not speak out,
Or a man.
sooner or later atafika hiyo hasira zake ziwe chronic, zigonge. Sasa wale watu ambao wamejikuta they are good but their partners are bad, accept that your partner is bad.
Move on.
Adjust.
Hi KG family, welcome back again. First, I want to say thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video we upload here. And let me tell you, today in our show we have this amazing guest who is ready to share a lot with you. And I believe after watching this show, your life will never be the same again. But before I introduce my guest, good people, another one. I have another book from our sister Mercy. I'm telling you, this book has a lot. This book is talking about spiritual realm, spiritual things. Remember, life is spiritual. So this sister Mercy amefocus vitu ambazo zinafanya spiritual, in spiritual realm or in spiritual life. A lot of things is happening spiritually. So amefocus na hiyo. Also, she's talking about name, about names or a name, how a name can destroy your life. Like kama yeye, let me talk about her kidogo. Like yeye before a change jina yake, life yake haikuwa fiti. A lot of things zilikuwa zina happen weird, vitu zingine za kushtua sana, life haikuwa fiti, vitu nyingi ambazo zilikuwa zina happen kwake, but the moment she changed her name, her life changed kabisa na ikakuwa good. So it means your name also can hinder you not to make it or to achieve some things in life. Unasikia kitabu yenyewe inasema nini? How to use divine intelligence to find and dwell in your purpose. By the way, umaijiuliza purpose yako kwa dunia, kwa hii dunia ni gani? Ama unaishingi tu kwa sababu everyone in this world Mungu amemcreate na something.
Mungu amekupa kitu. Mungu amekupa kitu inafaa ufanye hapa duniani. Hauko tu ukule, uishi, ulale, uende kazi, uamke, uende. Alafu tungoje utoke duniani. Ask yourself, what is your purpose? Also this book itakusaidia to find your purpose. What is your purpose? Find after reading this book. Sister Mercy amekupea kitabu ili ukaweze kujua hii duniani, hapa duniani umeumbwa kwa nini? Kwa nini uko hapa duniani? Na kuna vitu ambazo ukisoma hii kitabu utakuja kuelewa kumbe ni jina ama kumbe ni kitu fulani nafanyanga sifiki mahali nafika. So buy the book through the number on the screen. For more information call the number on the screen na utaipata, ama Nuria Bookshop, ama mahali popote utaitaka utaletewa kupitia kwa hiyo nambari ambayo inapita hapo chini. So good people, ndio hiyo kitabu. Usiseme oh, hatukuambiwa, hatukujua. Ndio hiyo. Ukaweze kununua na itakusaidia sana. Now good people. Wow. Hey, unajua mimi na guest wangu ambaye tunaongeanga vitu ambazo zina happen, vitu ambazo watu wana face, vitu ambazo zinakufanyikia wewe. Hatuogopi kupigwa mawe, sisi tutakupa vile ilivyo. The Bible says, speak the truth or you shall know the truth and the truth shall set you free. Karibu sana, na mkaribisha mgeni wangu. Apostle, how are you?
Good morning.
Good morning, sir.
Niko salama.
Usikii baridi leo?
Mimi majina yangu tukiondoa Titus ni Paul Muturi. Na kwa Facebook mimi naitwa Muturi Prince.
Okay.
Na mimi ni mchungaji. I was ordained in 2008. No, 2009. Huo ndio wakati ule ambaye nilikuwa ordained.
Kuwekwa mafuta.
Na nimefungua makanisa mingi nikiachia watu. Na wakati huu niko mahali kunaitwa Kangundo Road.
Okay.
Komarock, off Komarock Estate. Na ni furaha yangu every time you invite me here.
Na leo we want to talk about why good people huwa wanapatana na wrong partners, wrong people in life, na wana end up wamehatika vibaya sana.
Oh yes.
When one of them, Apostle, take us through, sir. Nini ina happen? Kwa sababu kwa hii dunia kuna watu tu walikuwa wazuri wakatani kwa kuwa wabaya, after wamepatana ni wabaya. Kuna watu walihatika.
Yes.
Kuna watu walihatiwa na watu wabaya. Kuna watu ni wazuri na uzuri wao ikawapeleka kwa mashimo, ama ikawafanya wakajikuta pabaya. Na wewe kwa sababu wewe uko na hiyo experience, you have that experience, ulijipata hapo one day. What is happening? Ni nini inafanyika? Yes, let's go deep.
Thank you so much. Why good people find themselves with the wrong partners, the wrong people in the society, the wrong business associates.
Yes. Yes.
Because hata ikiwa mostly wale wanaongea hivyo they are in marriage, but even in the corporate world. Na kuna kitu umesema ya maana sana ya kwamba we invite every religion, we invite any race, we invite mtu yeyote, kwa sababu hii ni kitu ambayo mtu awe Muislamu kuna mtu anamtekia advantage, mtu awe Mungiki kuna mtu anamtekia advantage, Awe Legio Maria kuna mtu anamtekia advantage, awe ni wale wanaitwa Israel kuna mtu anamtekia advantage.
Yes. Yes. Awe Legio Maria. Israel.
Hata wa stage, unaona hawa majamaa wanasimama kwa stage.
Kila place. Oh, makanga makanga.
Yes, kuna watu ambao hawajisaidii kwa sababu walitekiwa advantage, walianguka mikononi mwa watu wabaya. Kwa hivyo we have good people who find themselves in the hands of the wrong people. Sasa, who are these good people who find themselves in the hands of the wrong partners? I think the very first thing we should ask ourselves is, mtu mzuri ni nani?
By the way.
Kwa Kwa sababu kuna watu ambao wanafikiria ni wazuri na si wazuri. Mtu mzuri ni nani? Mtu mzuri number one ni mtu honest.
A good person.
Mtu honest. Honest ni kuwa unaweza leo ukisema uko na 18 years, hata saa 7 uwe hausemi uko na 21, uko 18. Hata thenashara useme uko 18. Kesho ndio utasema uko 18 na siku moja. Yani you are honest. Mtu mzuri ni mtu honest.
Yes.
Mtu mzuri ni mtu ako na integrity.
Okay.
Integrity ni kuwa in public as you are in private. Yani hauko watu wawili.
Utakuwa tu the same.
Yes.
Huku na huku.
Yes. Mtu ambaye ako na integrity ni vile mke wako anakuchukua, ndivyo watu wanakuchukua na huko nje. Kwa sababu tuko na watu ambao ni wazuri mbele ya watu, lakini huyo mtu akiingia kwa nyumba ni another thing. Huyo ni mtu hana integrity.
Okay.
Mtu ambaye ako na integrity ni ako na tabia nzuri before bwanake na ako na tabia mzuri mbele ya watu. Kuna wanawake ambao ni intercessors wa church. Pastor anajua, oh, sister ni wa kiroho. Huyo akiinua mikono, mbingu inashuka. Kuna sister akishika mic hivi.
Kanisa yote inainua mikono inaimba.
Jamaa mwingine aliniambia tu watu wanaenda chini ya meza.
Aya.
Wanaenda chini ya meza.
Akiinua tu mikono.
Yahweh. Yahweh.
Watu wanaanguka.
Wanaanguka. Halafu anasema ni nani huyo ambaye hajainua mikono? Inua mikono, fungua moyo. Okay, mnafungua. Lakini mzee akiwa pale nyuma anasema sasa hawa wanajua hii pepo ni gani hii?
Oh.
Sasa hawa wanamjua huyu.
Wa.
Juu amemfuruga, amemtesa, watoto hawana amani.
Yes.
We have people who are so good in church, but they are so evil when it comes to their own houses.
Really?
To their spouses, they are evil. Tuko na wanaume ambao ni wazee wa kanisa, wazee wazuri.
Wamevaa suti.
Na tai.
Wamenyoa fiti.
Tunataka chairman akuje atupe matangazo.
Yes.
Lakini mke wake ukimuuliza, atasema this is an evil man, he is a beast. Hana integrity.
What went wrong ndio afike hapo?
Integrity ni very personal. It is you. You can't blame anyone for your failures. It is you.
I choose to be like this.
You own up. Yes, you own up. Kuna kitabu nimekuwa nikisoma ambayo inasema how to control your mind.
Okay.
Because mtu yeyote ambaye unaona ametengenezwa na mambo matatu. Ndio mtu awe mtu, ako na kitu inaitwa the soul. Ndiye mtu awe mtu, ako na kitu inaitwa the spirit. Na ako na body.
Yes.
Sio flesh, body. Kwa sababu hata watu wengi hujichanganya wakisoma Bible wakute flesh, wanafikiria ni hii. Hii si flesh, hii ni body. In the biblical terminology, flesh is the soul. Flesh, si nyama. Body is body.
Hii ni mwili tu.
Flesh ndio inaitwa the soul of a man.
Okay.
Kwa hivyo tuko na the body, the spirit and the soul.
Yes.
Kwa the soul tuko na kitu inaitwa the emotions.
Yes.
Tuko na kitu inaitwa the willpower na tuko na kitu inaitwa the mind.
Okay.
You own up for any failure. Believe you me, I don't speak of my past because I am in any struggle with it. Mimi sina uchungu wa past yangu.
Yes.
Hapana.
Hata kama uliipitia.
Yes, but mimi sina uchungu wa my past. Hapana. Mimi
Hauko bitter?
nimereconcile na my past.
Wa.
Kwa hivyo I own up. Kwa hivyo mimi nikikosa integrity, I can't blame anyone.
Yes.
I am the very person who has chosen kukosa integrity. Lakini integrity ni personal. Hauwezi blame mtu.
Chagulia mtu ama wekea mtu.
Mimi nimefanyika maraya kwa sababu mke wangu ananifanyia. It is a personal choice. Mimi kwa sababu ya bwanangu kuwa hivi na hivi ndio nimekuwa na extramarital affair.
It is your choice.
It is your choice.
Yes.
It is your choice. You should make a choice not out of emotions. You should be sober.
Yes.
Kwa hivyo wewe mwenyewe ukiwa na hizi vitu tatu, unakaa chini, unaleta your emotions, unaleta your willpower, unaleta your mind, unasema I'll have a side chick. Ni choice.
Ni choice. Hii kwa umekaa ukajiita mkutano.
Yes.
Ukajiamulia.
Yes.
Na ikaingia kwa akili.
Good. Na willpower ikakwambia enda.
So before ufike kule, ni kitu ulifanya uamuzi huku.
Ni kasafari.
Willpower ilikuweko, akili nini, emotions nini zote, flesh everything.
Ni kasafari. Good. Sasa ukienda pale, hakuna mtu anaingia kwa BNB akiwa ametolewa maguo.
Na asipojua hiyo sio BNB.
Unajua huku sio hockey inachezangwa. Ile vita tutapeleka pale ni vita ambayo tumejichagulia. Unaingia kwa BNB by choice. Sasa watu wazuri wako na integrity. Watu wazuri wako honest. Na nikwambie, watu wazuri wengi hukufa before time.
Wacha.
Wasipojua purpose.
Ai, hapo tena umetunia kidogo.
Watu wazuri wengi hukufa before time. Wasipoelewa their purpose in life. Watu wazuri ndio wanarukishwa mabiashara. You know. Watu wazuri.
Watu wazuri.
Watu wazuri ndio wanatekiwa advantage na watu.
Aya.
Mke wako anakuja saa 5 ya usiku, but juu ni mtu mzuri. Unasema as long amerudi.
Bora tu amefika.
Si amefika, hata akiwa amekunywa, si ni yake anakunywa, si yangu. Sasa utakufa haraka. Watu wazuri, mwanaume atatoka Friday arudi Sunday na hautamuuliza maswali.
Ama Monday.
Ama Monday. Atakuja Sunday jioni juu Monday aende job.
Si labda kwenye ameenda Monday labda kuna vile.
I get it. Atarudi Monday jioni. Si analipa school fees?
Yes. Rent.
Si anatulipia rent?
Yes. Food.
Si ndiye tunakula? Si aende tu.
Sisi atatupata tuko.
Atanipata.
Si hapa ndio kwangu.
Si ni kwangu. Atanipata.
Bas.
Watu wazuri.
Mi bora niko.
Si niko. Aha, watu wazuri.
Yeah.
Watu wazuri ndio wajinga husema, afadhali nililie kwa Benz
kuliko
mimi nikae na mtu mweki.
Ati mwiki ni Kasarani.
Ati nikae na mwanaume prongi. Mimi.
Eti pipeline.
Paipu.
Ai.
Na vile kuna kuwaga na jamu ya watu. Mimi.
Huko ni kazi yako.
Mimi ati nipande gorofa ya samba na stairs. Afadhali nilie kwa Benz.
We.
You don't know where this man slept. Yani mwanaume anakuchukua kama takataka. Because you are good.
So umesema ulilie hapo ndani. So kuja ulilie hapo.
Good. Ndio nimekuambia integrity is a matter of choice. You choose.
Kama ulichagua kulilia huko kwangu, kuja ulie.
sasa Area. Juu huyo mtu hana integrity. He just want to use you and dump you. You have no say on the decision table. You are not part of it. Unaambiwa vile kutaenda, hauongei.
And it is unfortunate that most of the women, because majority are women, are not invited on the decision table. They are told what to do. But hata ukiwa mwanaume, tafadhali pea mke wako nafasi aongee. Mpe time aongee.
Achangie.
Yes, hata asipochangia, hata akiongea nonsense, mpe time aongee. Give her time to speak. In fact, ile therapy kubwa sana ya mwanamke, mruhusu aongee.
Ajimwage.
Mpe time aongee, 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 aongee. That is therapy by itself.
Na mwanaume alilie kwa choo.
Mwanaume Anyamaze. Are we speaking in the context of marriage?
Okay.
In the context of marriage, pea mwanamke nafasi aongee. Na wewe as the driver of that family, chukua steering wheel, mwambie nimekusikia. Nilikuwa ninaona tufanye 1 2 3. Nilikuwa ninaona tufanye 1 2 3. Don't bulldoze.
Okay.
Hapana. Unless huyo mwanamke ako na vitu zake. Mwanaume anafaa aongee. Kile kinafanya most wanaume wakose say kwa ndoa ni akiwa our sister ndiye ako na pesa kumliko na awe hawezi, hataki ile system Mungu ameweka tayari. Because hata tuende Beijing, hata tuende kwa nini, the man is the driver of the family. Ukiwa na pesa as a lady kuliko bwana yako, empower that man.
Okay.
Empower that man. Muempower, mfanye kitu. Ukisoma Proverbs 31, ambayo wanawake wanaikataa sana. Oi, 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 oi.
Tusomee sisi tutaisikia.
Wanawake wanaikataa ya kwamba who can find a virtuous woman. Alafu Bible inaanza kusema mambo zake. Ati sijui anaamka mapema, anatayarisha familia yake. Ati sijui anaenda kazi, anashona, anauza. Ati sijui anaenda kwa biashara hata za meli.
Hizo ndio hataki kusikia.
Ay, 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 za wa meli. Ananunua shamba. Mwanamke in our century, 20th century.
Lakini kuna wenye wananunua.
Kai, we have golden women.
Yes.
We have wonderful women. I salute those women. I salute them. Kuna maboys ambao wanajituma, ni vile tu fate imewagonga, lakini mwanamke wake hawezi msupport. Hawezi. She's well up, she's able, lakini hawezi msupport.
Ng'ang'ana kama mwanaume.
Ati, si wewe ni mwanaume, wewe ng'ang'ana. It is evil ikiwa bwanako si mzembe, anang'ang'ana na school fees na hawezi msupport and you are able. It is evil. Ikiwa bwanako sio mzembe, anajituma na unaona anang'ang'ana, tafadhali usikubali ati nyumba ifungwe juu bwanako amekosa pesa na hakai kwa kiti na wewe you are able. Haifai kuwa hivyo. Support your husband. That is integrity. You are a good person. A good person has integrity. A good person has honesty.
But kuna wenye walisupport alafu akageuka.
Afadhali ageuke. Afadhali umsupport ageuke, lakini dhamira yako itakwambia, I tried. I tried. I did it.
So akigeuka, akimtupanisha.
Nao si wengi.
Okay.
The truth is this. Wanaume wako na akili sana. Mwanaume akisapotiwa na spouse wake ama another lady from any corner. Juu hatuwezi tena sema ati unaweza tu supportiwa na wife. Hapana, supportiwa na any lady hata akiwa na huko nje.
Wewe pasi, wewe pia unapoteza watu.
Supportiwa.
Lakini sasa sio wako.
Anakusupport juu ameona you are serious.
Okay.
Mimi kuna lady alinisomesha Bible school akiwa peke yake.
Na hukumuoa?
Hata kasikukuu hatukukula.
What?
Hatukukula.
So huyo ni a good person.
Yes. Na yeye aliona kile niko nayo, akaona hapana, I want to support this man. I want to support this man. A woman can come from nowhere akusupport.
Okay.
Haya. Na sisemi ati wewe ufanye hivi. Don't try this at home.
Hiyo ilikuwa yako.
Unaona hii Thika? Unaona hawa watu wanajazanga magari. Jamaa anajaza gari hapo. Alafu haogi. Akaambiwa na wenzake, na wewe unatuaibisha juu hauogi. Sasa wiki mbili hauogi, mpaka shati hapa inakaa fani. Hauogi. Na wewe uoge. Sasa akakataa, wakaleta maji kwa stage. Wakamtoa maguo. Wakamuoshea kwa stage. Sister mwingine ako na Vanguard. Anatoka shughuli zake, akienda kupita akaona ni nini? Akateremsha kioo. Akaona ni mwanaume anaoshwa Mbele ya watu.
Mbele ya watu.
Na akaangalia akaona anaoshwa kwa nini? Kwani hana wife? Kwa nini? Na akaona mpaka kasusu. Juu hajafunikwa ni open, akaona kasusu. Akaona ni yale kasaizi angetaka.
Aya.
Na akaenda. The following day akarudi akasema nataka kuona yule kijana alioshwa. Si ako hapo tu. Akaambiwa unaitwa pale. Ni wewe ulioshwa mbele ya watu ukaibishwa, panda hapa.
Wa.
Akaingia kwa gari. Rrrr, supermarket dria. Akaambiwa enda sasa chagua maguo. Chagua maguo. Si unajua juu ya ufukara, juu shida iko na tabia baya. Unapelekwa ununuliwe nguo, alafu unaanza kuchukua za mamia. Kamwambia ni nini hii unachukua? Chukua nguo mzuri, masuti. Akasaidiwa kuchagua hapo. That lady paid over 50,000.
Wow.
After that akamwambia sasa twende ukajue kwangu. Ndio utoe hizi maguo uvae vizuri. Wakaenda, akaambiwa bafu ni ile. Akamwambia wewe naogopa nisichapwe. Huku hautachapwa, hakuna mtu, wewe oga. Kaoga, kavaa, kavaa mpaka ka God papa. Kaambiwa usiende na huko, wewe tulia huku.
Tulianga tu hapa.
Tulia, wewe tulia. Sasa alikula bacon lini? Kakula hapo vizuri. Vizuri. Kaambiwa wewe relax.
Huku ni kwako sasa.
Sasa akasema huyu wife unamtumianga ngapi? So tatu. So tatu, leta namba yake. Akawekewa kambao wife. 20,000. Kawekewa mbao. Kaambiwa wewe nakuja utulie, wewe jua vile utafanya fanya hapo shopping. Jamaa akapiga dose hapo juu, akapiga dose. The following morning juu wengi wanajua kuendesha gari. Akapewa funguo ya gari, akaambiwa niendee gazeti.
Yes.
Na unapoenda wale ambao walikuosha uhakikishe umewapelekea kambao haka. Wagawane hapo. Ukiwaambia kwa heri ya kuonana.
What? Wacha.
Kwa heri ya kuonana.
Wa.
Akaenda kojeni, shikeni mgawane, niko na haraka kidogo.
Niko na haraka kidogo.
Kanunua gazeti.
Wa.
Kaambiwa nataka nikuajiri kazi. Utakuwa unakula hii pesa. Hii from an errand boy.
Wa.
Kapanda juu. Na life ikabadilika mpaka life ya wife. Don't try this at home.
Kwa hivyo huyo alitake advantage.
Life ikabadilika. Yes.
Akaona hii ndio nafasi nzuri.
Ndio hiyo.
Akamchukua. Na bibi?
Kile kinakataliwa na wengine kikawa ndio mimi ninakitaka.
Nataka.
She was not secretive. Kamwambia ambia wife Sasa we are co-wives.
Eish.
Na yeye si mchungaji kama mimi. Mimi ndiye nimekatazwa kuwa wanawake wawili. Mimi ni mmoja.
Lakini kwa Bible sinaruhusiwa.
If you are not, when it comes to church leadership, you must be a husband of one wife.
Okay.
Na ndio umesikia nimeenda kotini. By the way, nimekwambia kesi iliisha.
Bado.
Hii kesi iliisha.
So sasa mmeachana kabisa.
Kesi iliisha. Sasa
Sasa yeye hakuna mwenye anadai mwingine.
Hapana. Akamwambia enda uambie wife she has a co wife. Anataka biashara gani? Akawekewa biashara.
Wow.
Huyu jamaa walitajirika hivyo, walitajirika sana. So watu ndio huconfine Mungu mahali fulani. Watu ndio huconfine Mungu mahali fulani, but God is so broad. So broad. God is so broad.
So hiyo haikuwa dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio nimesema sitaki kuongea mawazo ya Mungu, lakini nimesema ni watu huconfine God kwa kakuni fulani. Si huyu Mungu, watu wanachezanga na Mungu. Huyu ni Daudi. Kuna wale wanawake wazuri ameoa na njia ile safi. Lakini kuna mwanamke anaitwa Bathsheba, ndiye amevuta hapa. Amekula sikukuu. Alipokula sikukuu, Daudi akajua Uria ataleta shida. Akasema Uria awekwe mbele ya vita auawe. Think about that. Akauawa. My God. Imagine Mungu. Badala ya Solomon azaliwe na hawa wanawake wengine ambao ni wazuri, walikuja na njia mzuri, huyo Bathsheba ndiye anazaa Solomon. You can't confine God. God is so broad.
So now when you are talking about good people wakipatana wrong people, is it only kwa marriage, kwa relationship ama pia huku nje?
Even in the corporate world, even in friendship.
Okay.
Kwani tuna watu wangapi ambao wana take advantage?
Wengi.
Uko na rafiki na mumekuwa na rafiki, you have a good heart.
Yes.
Kwani unafikiria ni watu wangapi ambao wamerukishwa biashara? Mtu tu anakuja, wewe ni wa roho safi, hauna ubaya, unawekelea kadi zako zote juu ya meza. Unaona hata hii kazi ya properties juu nimeifanya. Kuna watu ambao wako kwa properties, unawekelea biashara juu ya meza openly. Alafu mtu mwingine ndani yake anasema, aha, huyu nitamruka aje? Where you are open. Na nimekwambia good people are honest. Good people are people of integrity. Lakini huyu anakuangalia hivi, anajua huyu atanijua ni nani. We, you are good.
Yes.
Huyo mtu mnaekelea biashara hapo, unapeana details za customer, na juu we you are good, au fikiri ya kwamba yule si kama wewe, wewe unafikiria yule ni mzuri kama vile ulivyo.
Yes.
Unasikia biashara ilipigwa, watu walitengeneza maelfu mamia, na wewe ulirushwa nje. Because bad people or partners, the first sign yao kuwajua, they are manipulative.
Okay.
Ukiona mtu anakumanipulate, tafadhali, tafadhali, yeye si Mungu, muondoke. Mko kwa biashara fulani, ana yeye ndiye ni narcissist, yeye ndiye the always right.
Okay.
Hakupei nafasi ya kuongea, na yeye ni business colleague, ama ni friend, ama even kwa church, even kwa church.
Kwanza hawa wachache ndio wabaya.
Yes, even kwa church mtu anakutumia vibaya, anakumanipulate.
Yes.
For example, wewe ni mcheza keyboard, uko na familia, una watoto unalisha, una nyumba unalipa, wewe kazi yako ni kucheza keyboard, hauangaliwi.
Yes.
Excuse me.
Lazima uangaliwe.
Yes. Unakuwa manipulated. Pastor anafaa ajue uko na familia. Pastor anafaa ajue uko na mahitaji.
Yes.
Ikiwa anakuhitaji tu on Sunday, that's another thing. Enda kwa your errands, enda kwa kazi zingine zako.
Yeah.
Lakini ikiwa anakuhitaji kwa lunch hour, anakuhitaji kwa evening service, anakuhitaji kwa morning glory, hapana, akuweke kwa payroll.
Ndio anipate time yote anataka.
Excuse me, that's manipulation. That's manipulation.
Yes.
Huyo mhubiri si honest.
Anakutumia.
Huyo mhubiri hana integrity.
Utaiba.
Imagine.
Utaiba. Kwa hivyo kwa church tuko na good people ambao wameingia kwa the wrong pastors.
Ama ndio maana Kibe ni bitter hivyo.
So
Maana Kibe pia alikuwa nini? Alikuwa pastor.
That is true.
What went wrong mpaka akakuwa bitter?
Mimi nimekuwa nikichunguza mambo ya Andrew Kibe sana na ile bitterness anakuanga nayo sana sana kwa wanawake. Nimemsikiza juzi akisema two marriages failed. Marriage ya kwanza alikaa miaka 2, marriage ya pili akakaa miaka 4. Na ana demonize the institution of marriage vibaya sana. Na kwa sababu mimi hupenda watu kama hao, watu ambao ni rough.
Au Rough.
Yes, watu ambao wamepitia. I learn a lot from them. I learn a lot. Because in the world we are facing today, and as a leader as I am, I will face people who have the character kama ya Andrew Kibe. How will I handle them? I must know where this pain came from. Lakini hii uchungu yake imetokana na marriage.
Ya Kibe.
Yes. Imetokana na marriage, alafu akakataa kuheal.
Ata heal lini? Hawezi heal akinini watu.
Nimeona juzi akiulizwa na one of the interviews. Si uheal. Si uheal. Akasema yeye hata anataka ati akufe akisandana. Hii nikastuka.
Wa.
Nikastuka. You see, amesema anafikisha 50 years na yeye anaenda kukunywa, yeye anaenda kukunywa. Sasa hebu imagine ukiwa na afraid kama unhealed Kibe.
Hey.
Hata kumanipulate. Akufuruge. Hey, you have to sing by his tone. You have to be a choir master of his praise and worship. Sasa kuna watu ambao si honest kwa church.
But Do you think Kibe alikuwa honest ama a true man of God?
He was the good people.
Nini ilimharibu? Ni marriage tu ama kuna kitu ingine?
Yeye mwenyewe number one alikataa kui-embrace change. Kuna mavitu tatu tunasemanga kwa counseling. Accept, adjust, advance. Hata wakati mtu amefiwa, the first thing I tell them, accept, adjust, advance. Saa hii niko na case ambayo ninaihandle vizuri. Msichana mmoja alikuwa Gulf. Mimi hata alipewa namba na mtu ako Gulf ambaye tuliomba na yeye kama 2 years ago. Kaniambia enda utafute huyu. Akanitext, akanichat kwa WhatsApp. Sasa akiwa Gulf, mtoto wake unfortunately akakufa. Alikuwa wanafunga shule, gari ikaanguka, na walikuwa wameongea na yeye jana, gari ikaanguka. Hiyo it was painful. It was very painful. Hapana, walikuwa wameongea asubuhi na mwalimu ndio amtumie fare, ape kijana fare ya kurudi home juu walikuwa wanaishi huku Nairobi. Ai, between Murang'a and Kenol, gari ikaanguka, akapelekwa ICU, hakusurvive, akakufa. Ati alilipiwa a private maybe hakuelewa juu hawezi lipiwa private jet, lakini unajua charges za ndege ya haraka ziko juu. Alilipiwa haraka na kwa hivyo in 2 days time akafika. Akakuja huku, wakapanga mazishi, wakamzika, na juu ya kazi the following week akarudi. Alirudi akakaa siku 2, akaenda hospitali. Akaenda hospitali. Juu sasa hiyo kitu ilimstrike, akashindwa ku accept, akashindwa ku adjust, akakwamia hapo. Sasa akiwa huko akagonjeka, akapelekwa hospitali, alilazwa a whole month. Ndio bosi wake akaona hii ni shida, akamleta Kenya. Kufika Kenya alikaa siku 2, akaenda Mathari.
For a whole 1.5 months.
Wow.
Hiyo ndio ile kesi ninaihandle as we talk. Kwa sababu kitu chochote kikuharibikie, hata wewe una watch na ndoa yako imeharibika, accept. Wacha kumourn. For how long will you mourn? Accept. Ameniacha, amechukua Gatwiri. Ameniacha.
Ameenda na
Ameenda. Amenizalisha mtoto, ametupa mtoto na mimi, ameenda. Accept.
Wa.
Accept.
So hiyo ndio shida kubwa sana ya watu.
They don't accept. Good people, ukumbuke hiyo. Good people. They are so patient, they don't accept. You are over patient. Patience must have limits. Accept. Accept it is not working. Accept.
Umesema good people die faster.
Yes, because they don't accept.
Good people don't make it.
Mostly. Tuweke hiyo neno.
Bad people,
Mostly. Aha, well, they make it.
They make it.
Ooh. Unaona hata zile matajiri kubwa kubwa. Oh, yeah, they are rough.
Wengine hata ni Illuminati, wengine ni nini. Yaani lazima ukuwe roho mbaya.
They are rough. Mimi niko
So hiyo roughness yao ndio inaleta hizi vitu ama nini?
Hii ni life.
Oh, hii ni life.
Yes, they are laws of nature.
So ukikuja kwa life lazima Aya.
Ah, we rough. Hey, my friend. Nakwambia ameniacha, sawa, kwani ni yako na life yangu, sawa, nitaendelea. We need such kind of people.
Hapana, pastor, wanapoteza watu sasa. Wewe umeanza kupoteza watu.
Juu utalia hapo ukufe.
Ai, ai.
Utalia hapo ukufe. Bwanako amekufa. You are still mourning. Ameniacha na nani? Na ni mwezi nao na mlimzika. Nitafanya ni accept.
Mwingine amekudivorce.
Ai, mtu amekudivorce. Kama mimi nilikaa miaka mingi sana bila kupona. For 3 years.
Kwa sababu umekubali.
Hey, 3 years.
And ulikuwa mtu mzuri kwake.
Good. Hata kwa society, I was so good. I was so good. Nikakataa ku accept ya kwamba sioni.
Unalia pia tu hapa.
Mimi wasichana wangu wawili, hey, kuingia tu kwa nyumba, walikuwa wananirukia karibu kuniangusha.
Wa.
Hey, daddy. Urr. Wakisikia gari kwa gate. Cha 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 cha, daddy. Daddy, daddy. Ni mimi nilichagua kuto accept. I can't blame anyone.
Yes.
And for 3 years I was having nightmares of my girls. Nashindwa, naona wakinililia, naona wakiniambia, "Daddy, daddy, tunataka kukuja mahali huko, daddy." Nilishindwa ku accept. Good people are long suffering, long suffering. It must have limits.
While bad people.
They don't give you space.
Eh?
Aye, bad people are the riskers. Bad people will make it in life.
Unajua sasa watu wanasema sasa tuanze tukue watu wabaya sasa.
Yes, Umekuwa so good to the wrong people. Kindly stop being so good. Stop being so good.
But the Bible says be good to people, blah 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 blah.
Unless you show me that verse. Because Bible inasema in Philippians, those things that are good, do them.
Be good.
Those things that are good.
Inasema be Good to people.
Yes, that's a different thing. That's a different thing. Do good and being good are two different things. Do you know love people will help you out of their shit? They will help you out of your shit. They are bad. They will help you. In fact, wale watu wamewahi kuwa msaada kwangu si watu wazuri.
Ni bad people.
Ni watu ambao ni wabaya. Mimi wengine ambao wamewahi tumika kwa maisha yangu kujaribu kuyaleta chini ni the good people in quotes. Bad people, because they know people are bad, they will support you. They will stand by you. They will tell you move.
Twende.
Yes.
Lazima maisha uishi.
Unakufia hapa, simama, wacha ujinga. Kwanza watakwambia wacha ujinga, enda.
Wacha ujinga. Unalialia hapa kama sijui nini.
Kuna
Bad people.
Hii show ya leo hii.
Nilipochotwa gari,
Hata kama ni mafunzo, hata wasema hii nayo imezidi. But ni ukweli. Bad people.
Yes.
Ai, mimi nimeishi na bad people.
Hao ndio watu wazuri.
Mimi nimesaidiwa na bad people.
Yes.
Na tena nimai tendewa vibaya na good people.
Thank you for that.
Kwa sababu unapata uko na these friends ambao mko na wao. Kwa mfano ile hizo enzi. You are just a church boy. You work from Monday to Saturday.
Yes.
Ikifika Sunday you go to church.
Yes.
But now these guys ni good, ni good people.
Yes.
But now wakati unaenda wanachokora mifuko zako.
Sasa that's how people are.
Wanachukua. Ukikuja wako ambia tulikuwa nje sisi wote. Wewe jua penye uliweka. And nimekuja ku notice by the way in my own research.
That's how they
I don't know about you. Wale watu ambaye wana hurt watu sana ni good people.
Yes. Na nimekuambia they don't make it in life.
Church people. Church people. They hurt you bila hata kufikiria.
So bad.
Ai.
And they are so careless.
Alafu anakuhurt leo jioni, Sunday wako madhabahu. Hallelujah. Mungu asifiwe. Tusamee Yesu.
Unaona most of these leaders you see helping people, they are so rough. They are so rough. Ooh. Unaona watu wanaonanga Sonko akisaidia watu, wanafikiria Sonko ni mtu mzuri sana. Yeah? Mukaribie ndio utajua
Uzuri wake na ubaya wake.
si uzuri wake, matendo mazuri inatokana na mtu rough.
Oh. But do you think
Do good.
But do you think maybe let's say maybe being a Christian ama let's say najua nitaiweka, but maybe let's say because of the Bible says tumekuwa forgiven na kukuwa watu wa Mungu tunasamea kila wakati, na kukaa kwa Mungu imefanya sasa these good people wana hurt without thinking, because wanajua after all hapa tuko na Yesu atatusamea.
The word I will use is this. Most of the believers hawako responsible to what they do to others.
Inamaanisha nini?
Namaanisha hivi.
Fafanua.
Relationship yako na Mungu ni shwari. Ooh, no one can come there. No one. The relationship of God and a believer. Hakuna kitu inaweza kuja hapo katikati.
Okay.
Hata kimoja. Hakuna. Juu unaona Daudi ni mtu ambaye anafanya vituko. Hata kuna wakati alijaribu kujenga hekalu, Mungu akamwambia usinijengee, mikono yako imejaa damu. Unaona? Lakini Mungu anasema nimeona mtu ambaye ako na moyo kama wangu. Are you getting that?
Okay.
Huyu ameua sana.
Akona
Lakini kati yake na Mungu hakuna kitu chochote kiovu. But how you relate with people. Hata uwe Mungu anakupenda, Mungu amekusamehe, Mungu amekutendea. How you relate with the people will determine the far you go. Waumini wamekataa kutake responsibility ya vile wanarelate na watu. Hata kile kinafanya waumini wateseke ni kwa sababu they relate wrongly with people. Muumini atakufanyia vibaya na asijali. Mimi director, unaona hapa. Kuna rafiki yangu nilikuwa ninanunua magari, ninaitengeneza, ninauza. Magari natengeneza, nauza. Nilikuwa nainunua Kisii. Nimeleta Probox KCC 801A. Nimeirudisha kwa garage, nimeitengeneza, imekuwa mzuri. Customer imeiona, amenipea 300,000, alipe 100. Kwa hivyo nimempea. Ameniwekea 300,000 kwa account. Mimi tumekutana Cooperative Bank ya Ruiru. Tumemalizana. Rafiki yangu ako na ofisi hapo. Akaniita, tukaongea. Kaniambia sasa niko na shamba na client ako ready.
Na huyu client ameniambia hataki title deed ya yule, anataka title deed itoke kwangu. Nataka 280,000, 280,000, ndio nifanye hii mambo haraka, kwa sababu ilikuwa shamba mahali prime. Mimi sinakwambia nilikuwa mzuri. Mimi na ujinga yangu then, sahi siko mjinga, ujinga yangu then na mimi kuwa mzuri then, na he was a pastor. Mimi hata hatuandikani, tunaandikania nini?
Hapana, sir, I trust you.
Nikawaya 280,000 view kwa akaunti yake. Believe you me, tulionana kutoka hapo akachange simu. Toka hapo nikajaribu kumtafuta, nikafikiria nitumie njia zingine kwa sababu I was a good man. Nikasema nizitumie. Unajua alinigonga hiyo pesa.
Haukupata hata bob?
Okay, hata bob, yes. Hata bob.
Yaani hiyo kurudi hata bob.
Mamangu akagonjeka immediately after that, ilikuwa 2022. Akawa diagnosed na heart failure. Hiyo kumpeleka hospitali kuwa managed, I needed a lot of money. Unajua nilimtext nikamwambia mamangu ako ICU, nitumie 250,000. Unajua okay, alienda na hiyo pesa. Okay, nilimsamehe nikaiacha juu nilikwambia tena we live by our choice. Nili accept, nika adjust na nikasema mimi niendelee mbele.
Mbele.
Ni mwaminio. Relationship yake na Mungu iko sawa, lakini the way that person is relating with the people imemfanya alikuwa na drive gari mzuri, alikuwa anaishi maisha mazuri, maisha ya juu, alikuwa at the top maisha. Nimemuona like a month ago, anaenda hivi, si anaenda hivi, ako kule chini, ako kule chini, hana gari. Na huyo jamaa alikuwa na Rumion na alikuwa ameiendea yeye mwenyewe peke yake.
Wow.
That guy was rich. Alifilisika. Kwa nini? Wakati wewe ni mwaminio na umetake advantage, umepunish mtu, si kumpunish, umemfanyia madhara mtu mwingine, awe wa church ama in the world, your relationship na Mungu itakuweko, lakini kitakuramba.
Yes. Oh, maana malipo ni hapa hapa tu.
Kwa sababu Wakikuyu tunasema andũ nĩo indo, watu ndio mali.
Oh, watu ndio mali.
Vile unarelate na watu ndio utapata mali.
Kabisa.
Vile unarelate na watu. Usiporelate na watu vizuri, kitakuramba.
Na hapo ndio do you think sasa hapo sasa ndio inakuja tunasema afadhali urelate na unbeliever people than believers, kwa sababu unapata unbeliever ni watu ambao they fear God. Hawaendangi church, hawajui mlango iko wapi. But the way wana behave, the way they do their things, the way they interact, the way they help people genuinely. But Christian, kuna kitu.
Sasa mi ningetaka kuongea kuhusu in financial issues, don't deal with a Christian. Oh, yeah.
Wacha. Christian.
Mkristo mupee kitu mfunguane.
Niambie ndugu, nimekupa, Mungu akubariki.
Mimi nimeona mtu ambaye anateseka mahali, nikasema nimsaidie ajisimamishe. Nikamwambia wewe na mke wako ni nini ambayo mnaweza fanya iweze kuwasaidia.
Yes.
Kaniambia mke wangu anajua kuuza maguo. Hey, ni kama pesa ngapi hivi? Akaniambia ni 40,000. Nikamwambia nitakupea 60,000.
Mpaka ukamuongezea.
Hii mbao mfanye shopping na ako kaduka ambaye wife yuko mukatengeneze kiasi na mulipe rent. Lakini hii 40 muende mzigo. Nikikwambia tulikosana na yeye utasema aje?
After umempea pesa. So una prefer wewe unaweza taka kuinteract na nani? Mwenye ameokoka ama mwenye hajaokoka?
On financial issues.
I will feel at ease to deal with people who are not saying hallelujah.
Hey, hallelujah people.
Juu hii hallelujah wanajificha. Okay, we cannot leave out the remnants. Tuko na watu wanaitwa remnants. Kuna mabaki.
Yes.
Kuna mabaki. Kama juzi nilikuwa ninahitaji mahali pesa na nikawa short ya 10,000. Nilipigia mtu ambaye ameokoka, nikamwambia nilihitaji pesa na sina ya kutosha, nahitaji 10,000. Kaniambia, "Pastor, acha nikutumie." Phew.
Kato.
Na mimi kwa sababu si mtu mzuri, nilikuwa mzuri. Sasa mimi si mtu mzuri. Nikajua mtu kunyang'anywa uchungu wake inakuanga nini. Jana nikamrudishia.
Wow. Kwa sababu ulijua we.
Si mtu zuri. Mimi si mzuri, nilikuwa mzuri. Sasa sikuangi mzuri.
Sasa ubembelezi.
Sikuangi mzuri. Niko okay.
But you are a man of God.
Yes.
Nafikiri watu watakuchukuliaje?
Watanichukulia positively 99.2% watajua ninaongea ukweli juu kimewapata.
Kimewaramba. Watu waambia hapo.
Our viewers, you know what I'm saying. Ya kwamba ukipea mwaminio elfu zako mbili, haki atakunyang'anya. Na atakunyang'anya juu ni good people in quotes, lakini hana integrity.
Aha.
Atakunyang'anya, lakini ukipea mtu ambaye si hata wamama wa chama. Wamama wa chama wana opt to go kwa wamama ambao sio wa Bwana asifiwe when it comes to financial issues. Strictly financial issues.
Yeah.
Juu atakunyang'anya hapo tu na haleluya. Namwamini Mungu atanipea, Mungu atanibariki, ngojea ndugu, na atakunyang'anya.
So when it comes to financial,
It is.
ogopa Christians.
Yes.
Deal na watu hawajaokoka.
Because they respect the laws of nature.
Wenye hawajaokoka.
Yes. Hii ni deni, nafaa kulipa.
Wenye wameokoka wanasema Mungu yupo.
Mungu atanisaidia.
Atanisaidia.
Mimi nimesikiza one of the senior counsels wa hii nation, senior, akisema akiwa interviewed, kwako kwa farm, how do you do your interviews? Akasema ukikuja kwa interview useme and I am born again, you have failed.
Enda.
Watu ambao wanasema they are born again ndio wanachelewa kazi.
Si ndio?
Watu ambao wanasema ni born again, umemwajiri kwa kinyozi yako, ndio atakuibia. Watu ambao wanasema ni born again na umwambie by saa fulani tukutane naye hapo, hatakuja. Ma promises za uongo.
Yeah.
Lakini watu ambao wanajua the laws of nature, the laws of the planet, they don't joke aloud with those laws.
Yes.
Na ningetaka niwaambie watazamaji wetu, kuokoka sio kusema ukatane na the laws of nature.
Hebu tueleze the laws of nature.
The laws of nature is money is a solution. Money is a result of a solution you give.
Okay.
Enda kwa bio ile program tulikuwa nayo last time.
Wataipata kila kitu huko.
Money is a result of a solution you offer. Sasa wauminio hawafanyi, ni mchezo.
Hata ukiangalia big number ya bosses ambao wameajiri maid. Sikia, ndugu zangu ni ameokoka ni pastor, lakini kwa nyumba we nashangaa kwani wanachanga wokovu kwa mlango.
Think about that.
Hey.
Sasa watu wale wamenyang'anywa wengi hawajanyang'anywa na watu ambao hawajaokoka, ni watu ambao wameokoka. Kwa hivyo this na kuomba tu sheie watu ndio wale watu wameokoka wajue vile wataanza kuadhere to the laws of nature.
Let's talk about these people ambao ni wapole. Maana uliongea lakini hukumalizia.
Ndio hao good people ama ni wagani unasema?
Umesema ni wapole na Okay, umesema ni wapole na hata unapata wakitekiwa advantage, they don't pay back.
Yes, they are honest.
don't, Wako like Ah, wacha tu Mungu akutendee, but wanazidi kukua bitter.
Wazuri.
Nini inawafanyikianga then later ama baadaye after sasa wamekuwa bitter ama wamechoka?
Si wengi ni kukufa tu. Si wengi ni kujipata kwa hatari. Si wengi, a testimony nimepewa hivi na huyo mzee. Wamekuwa kwa bank wakiwa watano. Wamekuwa na project ya sijui millions ngapi. Alafu amelipia wengine loan ndio wa bank ikubali kuwapea zile pesa walikuwa wanahitaji kwa that investment. Alipowalipia walikataa kumrudishia pesa. Sasa kuna watu already they are in the mess. They are good, but they are in the wrong friendship. They are good, they are in the wrong business engagements. They are good, they are in the wrong partners. Vile wanafaa kufanya ni wa accept. I am in the wrong place, long time, long season. Wale ambao wako kwa marriage wajue sasa, I will not be good, I will speak. Kile kinaua ndoa zetu ni kwa sababu watu wamekuwa too good, hawaongei. Watu wamekuwa too good.
Vitu zinafanyika unanyamaza.
Wananyamazia, wanafunika. Ami sitaki furugu, because most of those people are not confrontational. And any woman who does not speak out,
Or a man.
sooner or later atafika hiyo hasira zake ziwe chronic, zigonge.
Hata kuna wale wanaume wenye waongeangi.
Au ni wanawake. Wanaume ambao hawaongeangi, sooner or later watajikuta wamegonjeka magonjwa ambayo ni chronic, wako na hypertension, wako na diabetes, wamegongwa na paralysis, kwa sababu speaking is a therapy by itself. Kwa counseling tunasema kuongea ni half problem solved, kuongea tu. Na kwa counseling mostly, kama vile wewe hunihado nikikuja hapa, sasa hiyo ndio the mentality of a counselor. Mostly you listen, kwa sababu hata ile answer ambayo anahitaji ni hako nayo.
Oh.
The strategy to get out of the shit bado ni yako nayo. Lakini analia, nitafanya nini? Ukimpea masikio, aha, umpe tu masikio, aongea, ongea, ongea, ako na answer. Sasa wale watu ambao wamejikuta they are good but their partners are bad, accept that your partner is bad.
Move on.
Adjust. Jua sasa huyu mume wangu anaendanga juu sijakuwa nikimuuliza na anakujanga na hataki maswali. Sasa usifanye ujinga u make a step that is stupid. Kwanza accept. Sasa adjust, sema ilikuwa hivyo, niliolewa hapa, niko na watoto hapa, niko na investment yangu hapa, na juu sijatoka, I will adjust. Na sasa uadvance. Sasa huyo mume wako muite kwa kamkutano, mwambie unataka kumpeleka out. Mwambie sasa, bwanangu, kuna kitu ninataka tuongee na sitaki tuongelee hapa kwa nyumba. Ukikubali ile pesa unaniachianga, ama kuna chama nilikula, ninataka tu ukubali, tuende Ruiru, tuende town, CBD, tuende Thika, ama tuende Golden Palm pale Keno. Ningetaka tukunywe kachai, tuongee mambo ya ndoa yetu. Speak out, speak, speak. Because the more you withhold that pain, it will eat you up. Wewe mzee ambaye mke wako amekuwa so toxic, amekuwa a narcissist, stop keeping mom again. Mwambie sasa kuna mambo ninataka kuongea.
Na be ready for anything. Speak up.
Yes.
Because if you don't speak up,
Kitakuramba one day.
kitakuramba.
Waanza kulilia hapo.
You will cry.
Na by the way, speaking itakusaidia hata kama mtakosania hapo hapo hapo.
Yes.
Mtapata solution tu hapo.
Good. Na as we conclude, ningetaka niambie watazamaji wetu,
Yeah.
mtu ambaye ametulia hivi ni time bomb.
Si ndio?
Whenever there is life, there is noise. Hakuna mama ambaye anaendanga kwa labor ward kicheko. Ni kelele na mtoto lazima alie, kuna noise. Hata tu chicks ukienda hapo kubrood. Wherever there is life, there is noise.
Yes.
Any life that is so cool iko na mashida fulani.
Kuna question.
Hata marriage lazima isiwe confrontational, iwe discussion. Lazima kuwe na life. You have to talk out. Sorry, kuna kitu nilikuwa nimesahau. Mama mmoja aliniambia this is her 6th month. Hajaiongea na bwana yake. The 6th month.
Wow.
Na nikamwambia sitamtaja, lakini ameongea kinywa ya wengi. Go speak. It is pride not to speak. Go speak out. Speak out.
Yes.
Speak. That is therapy by itself.
Unadhani kuna kitu sijauliza ama hatujaongea ama kuna swali maybe nimemiss? Wewe uliza hapo kwa comment. Niambie na Kay G, mbona hukuuliza hii? But kuna hii show ambayo tulifanya na Pastor Paul Muturi ambaye ni show ambayo ni very educative when it comes to mambo na church, religion, nini, na poverty, na wealth, na nini, pesa. Go and watch. Itakufungua akili mtu wangu. Utapata kujua kumbe unaachanga akili kwa nyumba ukienda church. Pale unaenda sasa unapewa akili ingine unaoperate nayo, alafu tena ukirudi unapata akili yako inakungojea, unaichukua alafu inakuuliza by the way kumeenda aje? Then unashtuka, sina hata rent nilitoa yote. Hapo sasa mtu akitaka kukupata atakupata aje? Maybe for prayers, maybe anataka counseling, venye umesema unafanya counseling. Maybe anataka tu one on one, muongee. But kitu ilinishtua sana tena ukisema ni kuwa simu yako unaizima 7.
Yes.
So unashanganga 7. Hapo 7 surely. So umeacha already, ushatoka kwa dunia, umeenda dunia nyingine na bado watu hawajalala.
Sasa there were some adjustments that I decided to do. Lakini siku hizi ninaizima 9.
Oh, umeruka 9.
Nimeruka 9.
Taenda hivyo alafu anza kuwaona.
Sasa by 9 imeenda.
Imeenda.
Alafu sifungu unless I'm engaged somewhere. Early in the morning niakishe. Inawakanga kitu 7 hapo, 7 hapo. It was some adjustment I did.
Okay.
Because sinakwambia I was so good. I decided to be rough because life is very rough. Sasa
Baadaye kuna mtu nisikia amesema kwa hiyo show ingine, eti huyo mama mwenye aliuza shamba akakupea hiyo 10%, hata yeye akili ni kali acha tu kwake.
nilisoma nikacheka.
Huyo pia akili yae.
Nayo that was an agreement.
Hiyo ni business sasa, sio mambo na Mungu.
Yes, juu mimi sitaki ati na juu sitaki kumuitisha pesa, mimi sitaki. I have my own integrity.
Yes.
Tuwekelee hapa kwa meza. We negotiate. Sasa uende. Watazamaji wetu, for any spiritual help, I don't charge a coin.
Okay.
I don't charge a coin because it is wrong. We don't merchandise spiritual gifts. We don't merchandise.
Yes.
Mimi namba yangu ni 0721 96 66 62. Na ukitaka mimi kuniona, unaweza nipigia hiyo simu ndio tupangane, nikwambie niko kwa ofisi siku gani, napatikana siku gani, kwa sababu Jumapili unless unakuja tuabudu pamoja, I don't see anyone after The service.
Okay.
Kwa sababu I was good, sasa niliweka mikakati yangu.
After service?
I strictly I don't.
Tuonane siku ingine.
Yes. So you can make a call free of charge. Hakuna appointment unalipa. It is free of charge. You can make me a call and then we are going to plan. Alafu church service zetu ni online kwa page yangu Facebook inaitwa Muturi Prince. You are blessed and thank you for supporting our director.
Wow. Thank you so much, sir.
You are welcome.
God akubless.
Amin.
Naona hiyo muhogo iko sawa.
Yes. Iko na kazi imefanya.
Eh, iko na job. So good people, I want to say thank you so much for always tuning in. We really appreciate for your support. Thank you, thank you, thank you so much for creating time to watch our videos. God bless you sana. Nyinyi watu wazuri. And by the way, tuna celebrate 50K followers ama subscribers. Thank you so much. God bless. Na naamini tutakuwa pamoja hadi tufike 50 million. I believe tutafika 50M. Tutashukuru sana. So share this video to your friends, to your family members, wakuje walearn, maana hapo tunaponya akili na moyo. But ukitaka sasa ya chakula, enda ukapike ama ukanunue.
Yes.
So we love you. Bye bye. See you in the next video. Ndio story ni sana. I salute you all. Bye bye.